Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2019. Ni siku nyingine tena ndani ya mwaka huu, wengi wao hupenda kuita mwaka wenye baraka, pia mwaka wenye mafanikio. Na naomba iwe hivyo pia. So kama unaamini sema amen au amin uweze kupokea hiyo miujiza ya baraka na mafanikio kutoka kwa Mungu. Ebane, wakati wengine tukiendelea kulia shida ndani ya mwezi huu, I mean mwezi Januari, jarida la Forbes limetoa orodha mpya kabisa ya mabilionea wa Afrika walioweza kubaki kwenye ubilionea wao na walioweza kufikia ubilionea hadi Januari 2019. Kupitia orodha hiyo, raia wa Nigeria Aliko Dangote ameendelea kukaa kileleni akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 10.3 ambazo hata hivyo ni pungufu kwa dola bilioni 2 za mwaka jana. So Aliko Dangote utajiri wake umepungua, lakini bado hakuna ambaye ameweza kumfikia. Kuna watu wanahela tena wanahela kweli kweli. Dangote kuna kipindi aliwahi kuitaka Arsenal, klabu ya Arsenal ya England. Alitaka kuinunua klabu ya Arsenal. So anahela tena hela sio mchezo. Ebane, chanzo cha kupungua kwa utajiri wa Dangote mwenye umri wa miaka 61 kimetajwa kuwa ni kushuka kwa hisa za biashara yake ya saruji kwa asilimia 20. Nafasi ya pili imerudi kwa raia mwingine wa Nigeria, Mike Adenuga mwenye utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 9.2. Tofauti na Dangote, kiwango cha utajiri wa Adenuga kimepanda kutoka bilioni 5 za Januari 2018. Bilionea huyu anamiliki kampuni ya simu ya Globacom inayoshika nafasi ya tatu nchini Nigeria. Pia anamiliki kampuni inayofanya biashara ya mafuta pamoja na makampuni mengine makubwa. Nicky Oppenheimer, raia wa Afrika Kusini huyu, ameshika nafasi ya tatu katika orodha ya mwaka huu. Utajiri wake umethaminishwa kuwa ni dola za Kimarekani bilioni 7.3, ikiwa umeshuka kutoka dola za Kimarekani 7.7 za mwaka jana. Alijipatia utajiri mkubwa baada ya kuuza kampuni ya kuchimba madini ya almasi ya De Beers mwaka 2012. Aliuza kampuni hiyo iliyoasisiwa na babu yake kwa dola bilioni 5.1 alizolipwa taslim kabisa. Katika orodha hiyo ndefu ambayo imeshuhudiwa kupungua kwa mabilionea watatu kwa kulinganisha na orodha ya mwaka jana, Mwanaafrika Mashariki Mohamed Dewji ambaye kipindi cha nyuma alikumbana na matatizo ya hapa na pale ya kutekwa na vitu kama hivyo. Mo Dewji ametajwa kuwa kwenye nafasi ya 14 akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.9. So bado sana kwenye level za kina Dangote. Ukikompea hapo na kina Dangote, Dangote ni bilioni 10.3 hivi. Ukitoa hapo na 1.9 za Mohamed Dewji, gepu ni kubwa sana hapo. Ebane, Mohamed Dewji ni afisa mtendaji mkuu wa makampuni ya METL ambayo iliasisiwa na babu yake mwaka 1970. Amebakiza dola kadhaa afikisha utajiri wa dola bilioni 2. Makampuni ya METL yapo katika nchi 6 barani Afrika. Mwaka 2016 aliweka ahadi ya kutoa takriban nusu ya utajiri wake kuhakikisha inasaidia jamii. Katika orodha hiyo pia kuna wanawake wawili tu ambaye ni Isabel dos Santos yana utajiri wa dola bilioni 2.3. Akishika nafasi ya 8, Isabel ni mtoto wa rais wa zamani wa Angola, Jose Eduardo dos Santos. Anamiliki hisa za makampuni kadhaa makubwa nchini Uholanzi ikiwa ni pamoja na kampuni ya television ya NOS SGPS. Mwanamke mwingine bilionea ni Folorunsho Alakija, yana utajiri wa dola bilioni 1.1, ambaye ni raia wa Nigeria pia na makamu mwenyekiti wa kampuni ya Famfa Oil inafanya kazi ya kuchimba mafuta nchini humo. Ebane, kwenye listi sijamuona Mkenya wala Mganda. Sijui tatizo ni nini, but Wakenya pia nao wana hela kupita maelezo. Watu kutoka Uganda.
Pia kuna wenye pesa kupita maelezo. Maybe Kenya, rais wa Kenya ana hela kupita maelezo. Rais wa Kenya ana hela kupita maelezo, ila rais hawezi akawekwa kwenye hii orodha. Ebane, unaweza ukaona hapo jinsi gani watu walivyo na mkwanja, tena mkwanja mrefu kweli kweli. Mohamed Dewji ana utajiri wa dola bilioni 1.9, lakini ni tajiri mkubwa sana. Lakini unaweza ukaona aliko Dangote ana utajiri wa dola bilioni 10.9. Mwaka jana alikuwa na utajiri wa dola bilioni 12, sio mchezo. Ebane, hiyo ndo listi ya watu ambao wanaongoza kwa hela hapa Afrika au mabilionea wa Afrika. Hakuna msanii hapo, hujamsikia Davido, hujamsikia sijui Diamond Platnumz, au ni watu wenye pesa. That's why Diamond pia alikuwa anajiita Dangote. Huenda pia naye awe na nyota ya pesa kama Dangote. Una lipi la kusema juu ya hii list ya watu ambao wana mkwanja mrefu zaidi barani Afrika? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young, oji kabisa and COZ. So kwenye mic nilikuwa nimesimama au nilikuwa nimesimamia mtu mzima mwenyewe Middlesimba. Unaweza kunifollow sasa Instagram ni IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kunisikiliza na kuendelea kunisupport au kuendelea kutusupport mwanzo mwenga. And bye bye till the next time.
Worth it? No. Is you sacrifice time with your children, you sacrifice time with your wife, your parents. See, life is short. And end of the day, we are going to leave this world and we are all going to die. That is one thing that we all know is very certain. I wouldn't have worked as hard as I did, even if that somebody told me that, look, Mo, even if you had 10% of the wealth of what you have today, and if you can rewind it and not do it, I would do that. Because there's a lot of sacrifice that is gone. You lose sight of every beautiful thing around you. You get to the office, it's dark, you leave, it's dark, because you are just highly focused on this one goal that I think is poor. Is this all worth it? No. You sacrifice time with your children, you sacrifice time with your wife, your parents. See, life is short. And end of the day, we are going to leave this world and we are all going to die. That is one thing that we all know is very certain. I wouldn't have worked as hard as I did, even if that somebody told me that, look, Mo, even if you had 10% of the wealth of what you have today, and if you can rewind it and not do it, I would do that. Because there's a lot of sacrifice that is gone. You lose sight of every beautiful thing around you. You get to the office, it's dark, you leave, it's dark, because you are just highly focused on this one goal that I think is poor. Is this all worth it? No. You sacrifice time with your children, you sacrifice time with your wife, your parents. See, life is short. And end of the day, we are going to leave this world and we are all going to die. That is one thing that we all know is very certain. I wouldn't have worked as hard as I did, even if that somebody told me that, look, Mo, even if you had 10% of the wealth of what you have today, and if you can rewind it and not do it, I would do that. Because there's a lot of sacrifice that is gone. You lose sight of every beautiful thing around you. You get to the office, it's dark, you leave, it's dark, because you are just highly focused on this one goal that I think is poor, it's a poor goal for me.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.